Mpango huu wa kuongoa ardhi na kuongoa misitu. Na kwa nini iliamuliwa hivyo? Ukiangalia misitu mingi ilikuwa mingine imeteketea, mingine imepotea, na kwa sababu nyingi tu, zingine ikiwemo kuchoma misitu na miti moto, uharibifu wa mbao, wengine masuala ya magendo na kadhalika na kadhalika, masuala ya matumizi ya mkaa na mengine mengi. Kwa hiyo ikakubalika ni vema sasa kuwekwe lengo kwamba ikifika mwaka 2030 basi nchi zetu za Umoja wa Afrika wanachama wahakikishe wameongoa misitu na ardhi kwa takriban idadi isiyopungua hekta milioni 100. Lakini mpaka sasa tayari nchi wanachama, maana nilisema ziko 55, lakini waliokubali kuweka tamko au ahadi au pledge ni nchi 34 kati ya nchi 55 za Afrika. Kwa katika lengo hilo la idadi isiyopungua kupanda miti au kuongoa hekta milioni 100, walau kwa sasa zimeshaahidiwa hekta milioni 129.5. Na katika hilo sasa Tanzania bahati nzuri tuko sehemu kama wanachama au nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, na katika nchi hizo chache 34 ambazo tayari zimeshatoa tamko wa ahadi yake, Tanzania pia na sisi hatujakaa nyuma. Kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake, Tanzania pia tumo, na tunafurahi kuona kwamba focal point wetu ambao ni wakala wetu wa misitu Tanzania TFS wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na mpaka sasa tulikuwa tumeahidi kupanda hekta milioni 5.2. Kama taifa tayari tumeshapanda hekta milioni 2.4 ambayo ni sawa na asilimia 46. Bado tunayo safari ndefu, lakini tunafurahi kuona kwamba hata katika ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025 iliweka pia malengo ya upandaji miti. Na mimi nafarijika kama nayesimamia sekta ya misitu, Mheshimiwa Rais mwenyewe ameishi kwa mifano. Mnaona ni kwa namna gani anataka misitu kweli iongolewe, miti kweli itunzwe, na utaona namna ambavyo yeye mwenyewe ameanzisha kampeni ya nishati safi ya kupikia. Kupitia kampeni hii yeye kama kinara wa Afrika, lakini na hatimaye duniani, mmeona katika mkutano ambao yeye mwenyewe alikuwa mwenyekiti Ufaransa akiwa na waziri mkuu wa Norway. Ni kazi kubwa ambayo ameifanya sana katika watu kuendelea kutoa ahadi duniani kuhakikisha kwamba wanalinda misitu yetu na kuhakikisha kwamba haitumiki vibaya kwa matumizi mengineyo, lakini kuona ni kwa namna gani kama nchi mbalimbali zinaweka afua, na sisi wenyewe Tanzania chini ya uongozi wake mmeona kupitia Wizara ya Nishati namna ambavyo imeweka afua mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanaelekea sasa katika nishati safi ya kupikia. Kwa kwetu sisi kwenye sekta ya misitu, Wizara ya Maliasili na Utalii, tunaona pia hii ni moja ya mkakati mkubwa na afua kubwa ambayo itasaidia pia kuweza kupunguza uondokaji au kuteketea kwa uoto wa asili pamoja na miti na misitu yetu. Lakini ya pili, tumeona namna ambavyo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kupitia sikukuu yake ya kuzaliwa au birthday yake aliweza yeye mwenyewe kuisherekea Kizimkazi katika kijiji ambako amezaliwa, na kupitia birthday ile pale pale miti takriban 1500 ilipandwa, lakini mwezi mzima tuliendeleza kampeni na tayari miti milioni 8.3 iliweza kupandwa kupitia uamuzi ule wa Mheshimiwa Rais ambao alionyesha kwa mfano kupitia sherehe yake ya birthday. Lakini kampeni hii inaendelea mwaka mzima, na tunawashukuru sana vyombo vya habari, mmeendelea kuitangaza vizuri, na tuendelee kuwaomba kuendelea kuitangaza, na tuwaombe wa Tanzania, bado safari ni ndefu, tuna malengo ya mpaka hiyo 2030 kwa upande wa hii Afri 100, lakini vile vile bado tunayo malengo kupitia ilani yetu, kupitia halmashauri mbalimbali za wilaya na mikoa yetu. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri, lakini bado tunahitaji kuongeza kasi. Na kubwa ambayo mimi nimewaomba kupitia mkutano huu wa Afri 100, kuna kuweka malengo, lakini lazima sasa tuweke mifumo ya ufuatiliaji na tathmini. Tuweke mifumo pia ya kielektroniki kiafrika, lakini hiyo na sisi pia haituachi mbali kama Tanzania, na tumeanza kuangalia uwezekano wa kuweka mfumo wetu pia sisi wa kuweza kufuatilia, lakini pia wa upatikanaji wa taarifa na ripoti, ili tusiweke tu malengo na tukaione pia miti hiyo si inapanda tu, basi ipandwe, ilelewe, ikue na iweze kuishi, ili tuweze kupata manufaa ya upandaji huo wa miti. Kwa hiyo tunashukuru Na tumeona fahari mwaka huu umefanyika mkutano huu Tanzania. Kwetu sisi wa utalii pia ni sehemu pia ya kuita utalii wa mikutano, pamoja na kwamba tuna malengo na madhumuni haya ya misitu na kufanya uongoaji wa misitu na ardhi, lakini pia tunafurahi kwa upande mwingine kwamba pia na idadi ya watalii kupitia mkutano huu imeendelea kuongezeka, na tutaendelea kutangaza kupitia mkutano huu, na wengi watakaofuatilia basi pia wataweza kuifahamu Tanzania.
Kamishna wa Uhifadhi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, lakini pia ndiye kiongozi au focal point wa mkakati huu wa kuhuisha ardhi au kuongoa ardhi ya Tanzania katika kuchangia lengo la Bonn Challenge. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri kaelezea vizuri kuhusu dunia ilivyoweka lengo la kuongoa ardhi ya misitu ambayo inaweza kuharibika isipochukuliwa hatua kufikia mwaka 2030, ambayo imeweka lengo la kuongoa takriban hekta milioni 350. Bara la Afrika likaweka lengo kwamba litachangia katika jitihada hizo kwa kuongoa hekta takriban milioni 100, na nchi za Kiafrika zikapewa uhuru wa kuangalia tathmini wao wenyewe na kuona kiasi gani wanaweza kuchangia katika hilo lengo. Tanzania ya mwaka 2018 mwezi Agosti tuliweka lengo la kuchangia takriban hekta milioni 5.2, ikiwa ni hekta milioni 5.16 upande wa Tanzania bara na takriban hekta 25,190 kwa upande wa Zanzibar. Sasa tunapozungumza kuongoa ardhi maana yake nini? Tunazungumza kuongoa ardhi kwa maana ya kufanya shughuli zitakazowezesha ardhi ambayo isingechukuliwa hatua fulani ingeharibika. Kama ni eneo la misitu basi lingepotea. Kwa hiyo shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika kuongoa ardhi ya misitu ili isipotee ni pamoja na kufanya mabadiliko na marekebisho ya sera, sheria na kanuni zinazoratibu usimamizi na matumizi ya rasilimali za misitu na rasilimali zilizo katika mifumo ya ekolojia mbalimbali. Kwa hiyo moja ya kazi ambazo zinafanyika ni kwamba mifumo ya ekolojia inapokuwa imeharibika kiasi ambacho haiwezi kurejea tena yenyewe, basi tunafanya shughuli za kuhuisha, na hizo shughuli zinaweza ikawa ni kama kupanda miti, na maeneo ambayo hayakuhifadhiwa hapo awali yanahifadhiwa ili kuwekea ulinzi wa kisheria. Hiyo ni moja ya kazi ambazo zinafanya. Na hapa Tanzania tumechukua hatua hiyo kwa kuangalia maeneo ya ardhi za vijiji ambayo hayakuwa yamehifadhiwa tukayahifadhi, na maeneo ya misitu ambayo yalikuwa na hadhi ya chini tukapandisha hadhi kuwa misitu ya mazingira asilia kwa ajili ya kuongeza ulinzi. Lakini maeneo yaliyokuwa yameharibika kabisa tukapanda miti, mingine ikapandwa kwa ajili ya kuhifadhi na mingine kwa ajili ya kibiashara, ili kupunguza utegemezi wa rasilimali za misitu kutoka misitu ya asili ipatikane katika misitu ya kupanda ambayo inapatikana kwa njia ambayo ni endelevu. Lakini tunafanya uratibu usimamizi kwa kuboresha mifumo ya usimamizi wa rasilimali zetu, na ambazo pia nchi nyingine nyingi zinafanya. Na juzi tumekuwa na mafunzo hapa ambao wamejifunza namna tunayofanya. Sisi kwa mfano tumebadilisha mfumo wa usimamizi wa rasilimali zetu kutoka mfumo wa usimamizi wa kiraia kwenda mfumo wa kijeshi, ili kuwa na timu ya watu ambao wanasema wana commitment au wana ile nia ya dhati, wenye nidhamu na ari ya kufanya kazi hiyo kwa weledi zaidi na kuweka kufikia malengo ya serikali. Lakini mifumo yetu mingi, sera tumefanyia pia mifumo yetu mingi ya usimamizi.